Jina langu mimi naitwa Venus Mwaliko. Nafanya kazi hapa Safariland. Mimi ni muuzaji na vile vile ni mwelezaji wa sanaa mbalimbali tulizo nazo hapa. Sanaa zilizoko hapa ni sanaa, kwanza tuanze na za picha. Picha zinatengenezwa na watu kutoka Tanzania, Watanzania wenyewe wana sanaa ya picha ambao wanachora hapa hapa, zinakuwa ni kivutio kikubwa cha watalii hapa Tanzania na wa nje vile vile. Vile vile kuna sanaa ya mbao nyingi ambazo zinatumika kutengeneza wanyama tofauti tofauti. Sanaa ambayo inaitwa makonde. Kuna wanyama, kuna viti, kuna aina mbalimbali za uchongaji wa miti ambao ukija Safariland utapata kila kitu kinachohusika na miti. Hata vile vile kuna vitu vya nyumbani vile vile vya miti, alafu kuna sanaa vile vile ya kutumia shanga, sanaa ya shanga utazipata vitu vyetu vingi sana hapa Safariland, kuanzia vya nyumbani, kuanzia vya ukutani na kadhalika, utapata kila kitu. Alafu vile vile tusisahau kuna sanaa vile vile sanaa za zama ziko hapa, tunaziita antiques. Antiques ziko hapa nyingi sana kutoka nchi tofauti tofauti, kuanzia na Tanzania, kuanzia Afrika Mashariki ya Kati na vile vile kuna vile vile nje ya Afrika Mashariki kuna West Africa na kadhalika, ziko nyingi. Alafu vile vile kuna sasa Tanzanite ambayo madini yanayopatikana hapa Tanzania kwetu tu. Hapa ukija Safariland unahudumiwa vizuri, kuna pete, kuna vidani, kuna vile vile mahereni na kuna kila kitu. Kuna pia vile vile mawe peke yake, tunauza vile vile mawe peke yake na vitu vingi vingi vingi.
Kwa majina mimi naitwa Simon Samuel, ni Export Sales Manager hapa African Galleria Limited. African Galleria Limited ni kampuni imeanzishwa mwaka 2012. Ni kampuni inajihusisha na biashara ya vinyago, tunauza madini pamoja na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya wageni kama picha na mambo kama hayo. Vinyago hivi ni kwa ajili mgeni akitoka kwenye safari anakuja anakutana na mnyama amechongwa aina ya tembo au mnyama aliyempenda, ananunua kutoka kwetu, anaondoka nayo. Hii nayo inatusaidia katika kutangaza utalii, kwani wanaporudi nayo kila mmoja anatamani kujua imetokea wapi. Sisi kama African Galleria Limited toka tumeanza tumefanikiwa kufungua shule ya msingi. Tulianza na wanafunzi 12, sasa hivi tuna wanafunzi 300. Lakini ukiachana na hiyo pia tuna water projects ambazo tumesaidia kuchimba visima kwa ajili ya jamii. Tuna water projects tatu, moja iko hapa, nyingine tumeichimba shuleni na nyingine ipo Karatu katika kijiji kinaitwa Thoma. African Galleria Limited imeajiri wafanyakazi 275 katika vitengo tofauti. Kuna wanaofanya uchongaji, kuna wanaofanya kuuza na nafasi zingine mbalimbali. Kwa hiyo wote hawa wana jumla ya 275 inakuwa. Watalii inategemeana na season ya utalii. Kwa mfano sasa hivi ni low season, kwa hiyo hatupati wengi. Lakini wakati wa high season tunaweza tukapata watalii 500 mpaka 1000 kwa siku, inategemeana. Wanasimama magari 100, 200, siku nzuri kabisa mpaka magari 300 anaweza akasimama kwa siku hapa. Wanaingia hapa wanaona hii ni art ya kipekee ya Kiafrika ambayo wakija wanaangalia, wanavutiwa namna tunavyofanya uchongaji na namna tunavyofanya hizi michoro mbalimbali. Kwa hiyo wao wanafanya kununua na wanaenda nao huko kwao. Sisi hatuna watalii wa moja kwa moja, ni sisi tupo kwa ajili ya watalii wote. Kwa hiyo hapa ni stop ambayo madereva wanaweza wakaja kwa ajili ya lunch break, wanaweza wakaja kwa ajili ya shopping, ndo wanaingia kuja kufanya vitu hapa. Lakini hatuna ile kwamba sisi tuna watalii kwamba hawa ndo wateja wetu. Kwa hiyo inategemeana tu kwamba nani anasimama hapa siku hiyo na mambo kama hayo.